Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa niko na amana mnaiona kwenye gari hii, amana ya mikate na amana ya maziwa. Amana hii nimepawa na wenyewe kwa lengo la kuwafikishia mayatima wanaostahiki kupata amana kama hii. Lengo kubwa lao ni kwamba ni tiba kwa wagonjwa wao na ni tiba kwa maradhi walionayo. Ina maana ya kwamba hii ni sadaka wameitoa kwa kufuata hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema, dau mardhakum bisadaqa, watibuni ama tibuni magonjwa yenu kwa sadaka. Kwa ajili hiyo wametoa sadaka kama hii kufikishiwa mayatima, nami nimeipokea nafikisha kwa mayatima na nitapeleka madarasa tatu zinazowalea mayatima. Na muomba Allah tabaraka wa taala aitakabali sadaka yao, na muomba Allah tabaraka wa taala awapoze wagonjwa wao, na muomba Allah tabaraka wa taala awape shifa ya haraka, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho upewa akachukua, pia kile apewacho.
Iko tayari? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunatoa shukurani za dhati kwa msaada ambao tumeupata kwa ndugu yetu Sheikh Obo. Hapa ni Sabur Orphanage Home. Tunatoa shukurani za dhati kwa msaada ambao tumeupata kutoka kwa ndugu yetu. Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyinyi na yeye vile vile kwa juhudi ambazo kwamba mumezitoa mpaka tukapata msaada kama huu. Tunawashukuru na Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie sote tupate kheri inshallah fi dunia wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La mwisho tutatoa dua kwa ili Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na haswa kwa hao ndugu zetu ambao wamepata mitihani kama hiyo inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya muyassira kulla asir wa ya jabira kulla basir, hajatuna ilayka shay'un kathir wa anta alimun biha wa khabir, faqdiha lana wansurna ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi akupe mafanikio, Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio. Ni mwingi wa sikitiko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunatoa shukrani kwa neema kama hii ya maziwa na mikate kupata kwa mayatima, na tunaombea Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri kwa zawadi walizotuletea. Tutaomba dua kidogo. Allahumma ij'al ijtima'ana marhuma wa tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma wa la taj'al fiha shaqiyan wala mahruma. Allahumma ya khairur rahimin arhamna wa ya khairul ghafirin ighfir lana wa ya khairur raziqin warzuqna wa ya khairul fatin iftah lana abwaab rahmatika kullaha wa ya khairun nasirin ansurna Wa ya khairu hafidhin bima tuhfadhu ibadika salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Siku hiyo uwe ni mwenye bahati.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Shairi ni mwisho wake, hapa basi twasimama, Obo kwenda mbio kwake na kufanya yalo sawa. Hiyo ni tabia yake tangu alipozaliwa, hiyo ni tabia yake tangu alipozaliwa. Jina lake mtungaji kulitoa sina budi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeshukuru kwa chakula kama hichi ama amana kama hii kutoka kwa ustadhi wetu Abdul Obo. Twashukuru kwa vitu kama hivi na kila Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri.
Amin, amin, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, niko katika madrasa mayatima inayojulikana kama Iman. Iman ni orphanage center na si mwanzo mimi kufika hapa. Hawa ni mayatima mnaowaona, na huyo aliozungumza ni yatima ambaye kwamba kwa sasa hivi miaka 8 amelelewa katika orphanage kama hii ama katika nyumba kama hii. Miaka 8 amelelewa hapa. Wasimamizi ambao kwamba siku zote tuko nao, jiranini kumefiwa, wameweza kushughulika na masala ya kifo. Mwenyezi Mungu amrahamu aliyokufa, na sisi tulioko nyuma Mwenyezi Mungu atupe mwisho ambao kwamba ni mwema. Ndugu zanguni, ninalotaka kusema ni kwamba hakuna kitu bora kama sadaka. Sadaka humsaidia sana mwanadamu kwa kila nyanja na kwa kila upande. Kwa lolote mwanadamu analolitaka kwenye kufaulu kwake duniani na kufaulu kwake kesho akhera, tusisahau sadaka. Sadaka ni jambo ambalo kwamba litatusaidia tena sana kwenye sisi kubarikiwa katika mali zetu, kwenye sisi kuhifadhiwa katika kila ovu ambalo kwamba lataka kutukumba, kwenye sisi kunusuriwa na Mungu ikiwa tuko kwenye matatizo. Sadaka ni kitu muhimu sana. Leo wazazi, walillahi alhamdu, mumesimama kwenye kufanya sadaka kwa kuwa mumechukua mienendo hii kutoka kwa wazazi wenu walioenda mbele za haki na wengine ambao kwamba wako lakini watu wazima. Naloomba kusema ni kwamba watoto wetu walioko nyuma tuwafundishe kuhusu sadaka. Hakuna kitu kama sadaka. Tuanze sasa kuwazoezesha watoto wetu kwa kila wanachokipata, kwenye hata mishahara yao wanaofanya kazi, kidogo mtoto atoe kitu aweze kutoa sadaka. Ni jambo ambalo kwamba litawasaidia hususan kwa ulimwengu wa leo. Na wazazi mkienda mbele za haki ili mupate kutolewa sadaka na watoto wenu. Tuwafundisheni watoto wetu kuhusu jambo kama hili. Ulioleta maana kama hii ya mikate na maziwa, hapa ndio mwisho wa zoezi letu kwenye sisi kuganyiza maana kama hii. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awahifadhi, Mwenyezi Mungu awape shifa kwenye magonjwa mlionayo. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.